Yes, yo, muda update right now kupitia hapa hapa Milers Online TV. Mimi update yako kila siku naitwa Ezma Milas. Oh yeah. Naam. Official RUBY ni mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri kabisa katika tasnia nzima ya burudani, hususan katika watoto wa kike, na ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana yani kwa saizi katika nyimbo zao walizotoa, kama vile ngoma ambazo ametamba nazo hapo nyuma ni kama vile Ntade, Alele, Kelele aliyoshirikisha aliyekuwa mpenzi wake, naweza nikasema hivyo, KUSAH. Na unajua saizi RUBY amekuwa katika msongo mkubwa wa mawazo, hususan katika mahusiano yake ya kimapenzi aliyokuwa ana date pamoja na KUSAH ambaye ni baba wa mtoto wake ambaye anafahamika kama Ali, au sio? Na RUBY kuna ujumbe mmoja ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kiasi kwamba watu wengi wamekuwa wakimuonea huruma kwamba da, ujumbe aliouandika ni moja kati ya ujumbe ambao una ujumbe mkubwa na ni mambo ambayo ameweza kuyapitia mwenyewe Official RUBY, na nitausoma hiyo ujumbe ili wewe uweze kuelewa, mtazamaji wa Milers Online TV. Na now nitasoma haya ndiyo ambayo ameweza kuyaandika Official RUBY. Oh yeah, naanza kusoma. Nimekuwa nikijiuliza niseme ama niongee kwa nani, ila katika hizi drama lazima kusema ukweli, huenda nayoyapitia ama niliyomaliza kupitia yanampata binti wa kike mwenye umri kama wangu au zaidi yangu, ila tu amekuwa kifungoni kwa kusumbwa ya kuonekana mbaya kama taswira ilivyokuwa kwa watu wengi kuwa wanawake huwa tunazingua sana. Nimepitia vipigo, manyanyaso, fedhea, kudharauliwa na kuitwa majina yote kutoka kwa katika kinywa cha mkono wa mwanaume ambaye alikuja kwangu kutaka support ya kimuziki, ila unajua tena love does not ask why. Nilijitolea kumpa support na kuonyesha umma kuwa ninamwamini na nina imani ya kipaji chake, ila ilihali kuna msemo unasema mwana kulitaka mwana kulipewa. Nimekuwa nikitumia hata jina langu ili dogo kumpambania na kumtambulisha kwa wasanii walioendelea, ila mwisho wa siku nimekuwa nikiambulia vipigo na kuitwa majina ambayo mengine siwezi kuyaandika kwa sababu kuyasema ni kuweka kumbukizi katika tamati ya maisha niliyomuomba Mungu anipe mwongozo na anionyeshe njia iliyo bora zaidi. Ukiangalia baada ya kila jambo niliamini labda yataisha na mwenzangu kubadilika, ila haikuwa kama nilivyotegemea, despite kujitoa kwa familia yangu na yake na kuwa mbele kwa kila jambo lake, hata kutumia kidogo changu kumpush kwa njia tofauti, ili bado alikuwa na mantiki kwake. Mimi ni binti mdogo ambaye nina vision na maisha mbele yangu, siwezi kukatishwa tamaa na jambo lolote jambo lolote linaloendelea na yanayofanywa na baba mtoto wangu, kwa sababu nimeamua kufikia tamati rahasha. Nitamshauri muda huo anaotumia kuyasema ya uongo angetumia kumwombea mtoto wake akuwe katika njia zimpendezayo Mungu, kwa sababu kwa kumwangalia sitotaka kumpa mzigo huo, kwa sababu binafsi anajua nilivyopambana kwake na familia kiujumla, ila kwa sababu anayofanya kumwombea mwenye, ila kwa sababu anayofanya na kuombea Mungu akupe amani ya moyo. Nimejitahidi kwa uwezo wangu kukuunganisha na kaka yangu Diamond Platnumz. Mwisho wa siku unishushie makofi, natembea naye au kuishia hapo, lakini uliweza kunishushia heshima kwa kaka yangu Juma Jux kwamba naye natembea naye. Hii kama mtoto wa kike inaniharibu taswira ya mbele ya jamii yangu na watu wanaoniangalia kama kioo, ili hali ni chuki tu na kujitambua kunafanya mtu anaamua kuunda na magrupu kusambaza stori hizi ili nionekane mbaya. Akaandika itaendelea, kiasi kwamba kumaanisha kwamba kuna posti inayokuja ataendeleza ujumbe wako ambao unaendelea kwa hicho kiandika hapa. Nitakusomea ujumbe ambao ameuandika pia Official RUBY. Akaandika pia, naomba niombe serikali yangu ya Tanzania kuimarisha adhabu dhidi ya wanaume wanaofanyia wasichana na wanawake vitendo hivi. Mwisho mahakamani wanapewa faini 50,000 au kifungo cha miezi 6. Mwanaume namna hii anatoka na kuendeleza kuidimiza jamii kwa kuzidi kujenga chuki zaidi zaidi.
Ataendelea kupiga wanawake nje akijua kwamba faini yake ni ndogo sana, shilingi 50,000. Wanawake na wasichana wenzangu, ifike muda usizani kuvumilia vipigo ni mapenzi, wala usifikirie kuficha maumivu, na haya ndo ustahimivu wa mahusiano ama ndoa, kwa sababu mwisho huwa sio mzuri.
Kwa mitaa ya naandamana, kweli mapenzi yananiliwa, niliachaga drama na ujana. Yalianzaga enzi nikakanyaga na nafsi, acha nivumilie jamani, mapenzi yamekuwa hadithi, acha nisimulie.
Na haya ni machache niliyoweka wazi, kwa kuwa sikuwa na posti Instagram inaonyesha nina mwanaume kamili sana na mzuri sana, ila nilifanya kumsupport na kuonyesha imani yangu kwake, ila malipo yamekuwa fedhea na kuumizwa kiuhalisia.
Pole sana moyo mwaya, najua amekuumiza, ila yupo Mungu babae, najua atalipiza.
Mimi ni mwanga na nimelivuka hii salama.
Pole sana moyo mwaya, najua amekuumiza, ila yupo Mungu baba, najua atalipiza.
Basi na wewe usisite kusema na kufikisha sehemu husika kabla tatizo kubwa kubwa. Mungu akusimamie, akasimame na nyinyi kwa kila jambo, mbarikiwe. Hashtag RUBY Invisible. Ebana, haya ndio aliyoandika Official RUBY kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi wameweza ku show feelings zao kwamba wamehuzunika na kitu ambacho RUBY kiufupi akafanyiwa na mpenzi wake hapo mwanzo ambaye namzungumzia kiufupi ni KUSAH, au sio? Na hao ndio nimekuandalia kupitia Milers Online TV. Mimi ni update wako kila siku, naitwa Ezma Milas, lakini kweta msingi usiache kusubscribe YouTube channel yetu Milers Online TV always, ili mtu wa kwanza kupata zile update zetu zote ambazo zina happen kwa masaa 24.
Ile mito milima tuliyopita uliona, nikavumilia nikang'ang'ana, sinaona.
Oi, bye bye.
Kuna vijidada vinadanga utaona, vikijipitisha vinatingisha utaona.